Ebana, Harmonize anasema kwamba anajivunia sana kuwa East Africa, yani Mtanzania, yani wa Afrika Mashariki. Lakini pia anasema katika industry there is no artist who can sing Swahili and who can sing English and those who can do both, watu wabaya. East African we are coming and this is the way we can stop afternoon performance on the big festivals, cause now we are giving them two options, Swahili hits, English hits. Trust me, hatutafungua show tena. Dear East African artist, don't stop doing sing your language, yes. See, but make sure you drop English song to connect with the world. Now Nigerian artist who has 2 years in the game is the big than East African 10 years old in the game. No cap. Kwa maana fupi kwamba Harmonize amejaribu kuwaonyesha kwamba Watanzania kwamba ni ukweli kwamba Diamond Platnumz ni mkubwa sana katika game, lakini katika moja kati ya Nigerian artist ambaye ni Asake kwa miaka 2 tu katika game ameweza kwenda kujaza arena ambayo imejazwa na mastaa wakubwa wakubwa kutoka nchini Nigeria. Yani kwa kifupi ni kwamba amejaribu kuonyesha nini ambacho kinapaswa kifanyike katika game ya industry ya Kitanzania na nini ambacho kinapaswa kifanyike na pia kitimizwe katika wakati ambao ni sahihi na wakati ambao ni mzuri zaidi, kwa sababu game inavyozidi kwenda basi inazidi kubadilika. Bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.